Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebaba kutokea viwanja vya TBA jijini Arusha hapa ambapo kwa kiasi kikubwa watu wengi huwa wanapenda kuja kupaki magari yao kwa sababu hakuna gharama zozote ambazo watu huwa wanatozwa wanapopaki magari yao hapa. Utaratibu wa kutoza magari kodi ya parking katika jiji la Arusha imekuwa ni kizungumkuti, watu wengi wamekuwa wakilalamikia na gharama zimekuwa kubwa. Dakika 30 ni shilingi 500, kutwa nzima shilingi 2000. Kwa kuwa eneo hili huwa magari yanapaki bure, kuna idadi kubwa ya magari ambayo huwa yanakuwa na utaratibu wa kuja kupaki bure hapa kuanzia asubuhi hadi jioni, mengine yanalala hapa hapa kwa sababu hakuna tozo yoyote na hakuna usumbufu wowote. Siku 5 zilizopita inaelezwa kwamba kuna mtu alipaki gari yake hapa ambaye ni mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Mallya mwenye umri unakadiriwa kuwa na miaka kati ya 50 kwenda 60 hivi, na baada ya kupaki gari yake leo hii ikiwa ni siku ya 4 kwenda siku ya 5, harufu ambayo ilianza kusikika kuanzia siku ya jana, leo watu wamechunguza inatokea wapi, wakaja kung'amua kwamba ni gari aina ya Suzuki yenye namba za usajili T 466 AUB ndiyo ambayo harufu inatoka ndani yake. Mbele ya gari alionekana mzee wa makamo ambaye amekaa kwenye steeringi huku akiwa ajitikisi. Watu wakahisi huenda kuna tatizo. Baada ya kupenyeza macho kupata harufu hiyo, wakahisi kwamba mzee huyu atakuwa amefariki. Jeshi la polisi likapigiwa simu, na unachokiona sasa hapo ni namna ambavyo jeshi la polisi likiuchukua mwili huo ukiwa ndani ya gari na kwenda kuupeleka katika nyumba ya kuhifadhia maiti, yani mochwari, katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Naelezwa kwamba mzee Mallya huwa na kawaida ya kufika hapa na kupata supu katika eneo ambalo lina baa pembeni ya eneo hili, kama ambavyo hapa mashuhuda wanaeleza tukio hili.
Mimi naitwa Mr. Alex Kahela, ni mwenyekiti wa maeneo haya. Huyu marehemu
Yaani nini kimetokea?
Sisi tumeona watu wamejaa, kumbe kuja kuulizia tukaambiwa kuna mtu ndani kwenye gari. Katika kuulizia wakasema anaitwa Mzee Mallya. Kila siku anakuaga hapa, anakuja na paki, anaenda kunywa supu, anaondoka. Sasa tumekuja kushangaa, tunaona kwamba inzi kuwepo na harufu inatokea, kuja kuulizia kumbe ni Mzee Mallya. Tunamfahamu, hata wahudumu wote hapo wanamfahamu. Ni mtu wa siku nyingi hapa.
Ni mzee wa namna gani?
Ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara wa siku nyingi. Akija kuja asubuhi na paki gari yake, anakunywa supu, akimaliza anaenda kazini kwake.
Kwa hiyo mnahisi ni siku ngapi amekaa?
Na tunahisi kama siku 2 au 3.
Na leo mmegunduaje? Ni dalili gani zimewafanya mkahisi?
Dalili tulizogundua ni harufu. Harufu kuanzia jana jioni inatoka. Sasa katika wasichana wanaofuta magari hapa walipoisogelea gari ikawa inatoa harufu sana. Wakasema kuna mtu hapo ndani. Chungulia kweli mtu yuko ndani.
Na familia yake sasa hadi sasa hivi ina taarifa?
Familia yake na taarifa, na kijana wake wa kwanza anauza hapo maeneo ya Akwilini hapo, na amekuja ameondoka kwenda polisi.
Na yeye anaelezaje kwamba hizo siku ambazo baba alikuwa haonekani nyumbani walikuwa?
Hatujamuuliza kwa sababu alikuwa yuko na polisi.
Huyu ni mfanyabiashara, alikuwa na matatizo ya kuegesha gari katika maeneo haya mara kwa mara.
Na karibu ni kila siku anaegesha gari hapa.
Hamkushtuka kwamba kwa muda mrefu hamjamuona, pengine mkamuulizia au kumpiga?
Tulikuwa na mazoea hayo. Tunaonaga anakuja anapaki, anakunywa supu, akimaliza anaondoka.
Tunaambiwa kwamba amekutwa na damu zinatoka eneo la bavuni na kuna hela kwenye gari. Ikoje hili?
Sisi kwa kweli mambo ya hela, kwa sababu hatujafungua ndani tukaangalia, na hiyo damu hatujaiona. Kama kuna watu wameiona basi, lakini sisi hatujaiona damu.
Kwa polisi walichofanya hapa ni
Polisi walichofanya ni kuchukua gari ambayo ina mwili ndani na kupeleka.
Kupitia hili nyinyi katika maeneo haya
Mmewapa funzo gani au mnalipi la
Mimi kama ni mwenyekiti wa eneo hili limetupa fundisho kubwa sana kwamba tuwe makini tunapokuwa watu wanaopaki. Na kweli wamekuwa hata watu wa manispaa wanatulalamikiaga, jamani, muwe makini na hizi gari zinazopaki. Kuna zingine wanakuja kufanya starehe, kuna wengine wanakuja kukaa kwenye magari yao. Kwa hiyo tutakuwa makini sana kuhakikisha tuna kuwepo karibu na magari yanayopaki hapa.
Godfrey, naitwa Godfrey, ni mkazi wa hapa City Pub. Nilianza kusikia harufu muda mrefu kidogo, kama kuanzia Jumatatu mpaka Leo yani leo kuanzia jana ndio ilianza, leo ndio ilikuwa kali zaidi, ila Jumatatu, kuanzia Jumatatu ndio ilikuwa harufu ilikuwa kidogo kwa mbali. Nilivyokuwa nimekaa nimesikia harufu kidogo hapa, nikawa nimemwambia, kulikuwa kuna mtu niko naye hapa, lakini nilikuwa nasikia harufu, nikamwambia kuna harufu kali naisikia. Akaniambia harufu ni harufu ya kawaida tu, sio harufu ya kutisha. Nikasema labda itakuwa ni mnyama amefariki, kawa akatupwa maeneo haya, tukawa tunazunguka zunguka asubuhi leo hii ya leo tumezunguka wewe hapa, tumezunguka hii sehemu eneo lote, hatujaona hiyo harufu, hatujaona kama kuna mnyama ametupa mtaa wa pembeni huku kote, hakuwepo. Tukakaa hapa kidogo kama sasa hivi asubuhi tena tulipokaa tumetulia tulia hapo, kuna jamaa moja akaja hapo naye tukawa tunaongea, nikamwambia kuna harufu kali naisikia leo na jana. Nikamwambia wewe utakuwa labda una ni mapua yako tu labda usikii vizuri. Nikamwambia kuna harufu kali, lakini tumesearch hatujaiona chochote. Tukawa tumekaa hapa, nikawa nimepotezea kila kitu, nikawa sijaifuatilia tena hilo swala, tukaendelea kukaa kufanya kazi. Tumekaa hapa kidogo, wadada wawili wakatokea, walikuwa wamekaa pale kwa chini ya mti pale, wakaja wamekaa pale muda mrefu, mimi nawaangalia tu, wakaja nikawa nimekaa kwenye hii benchi hapa, nikawa nimekaa kwenye hii benchi muda mrefu, wakaja wadada wawili wakaja mpaka hapa, mbona tunasikia harufu kali? Wakapiga jicho pale kuchungulia kama kwenye ile sehemu pale, wakasema kuna mtu. Ndio mimi sasa nikashtuka kwenda kuiangalia, nikasema kumbe kuna mtu aliyefariki mtaa huu. Hicho ndio nilichokuwa nimekiona.
Mtu unamfahamu na labda kama unamfahamu huwa ana kawaida ya kupaki hapa?
Hatujawahi, sababu wanasema ni mtu ambaye ni mteja wa hapa kwenye hii baa hapa, mara nyingi anakuja kunywa supu hapa. Sasa hatujajua kama ni mteja wa hapa, hatujajua.
Watu tumeona wameondoka na polisi, wamekamatwa, wanaenda kutoa ushahidi.
Wale wanaenda kutoa ushahidi kwamba sisi tulikuja tukaona, sababu walichokuja kuchukulia wenyewe ni kuja kuangalia kwamba twende hebu katuelezee kwamba uliiona onaje, nyewe mlishtukaje mkaiona?
Kwa gari limekaa zaidi ya siku ngapi?
Gari hatuwezi jua kwa sababu gari kila kukicha tunaangalia, na maana magari yanakuja yanapaki, huwezi kujua kwamba gari limepaki muda gani, sababu sisi tunapokuja hapa tunaangalia ni kazi, tunafanya kazi.
Kwa hiyo kwa tathmini ya harufu hii, huenda mwili umekaa
Jumatatu, kuanzia Jumatatu ndo harufu ilikuwepo.
Kwa kawaida hapa kwamba magari huwa mengine yanabaki yanakaa muda mrefu hapa.
Magari mengi yanabaki muda mrefu hapa mpaka saa 1 saa 2, mengine tunayaacha.
Au kuna magari yanayo yana kawaida ya kulala.
Ndio, kuna magari ambayo yanapaki, kama kuna gari moja lile pale, na gari moja liko pale limeisha upepo kabisa, limepaki hapo, na maana ni gari ambalo limekaa muda. Kama ingelikuwa ni gari la muda huo huo limeisha, ina maana mwenyewe hata angesha kuja kuichukua.
Kwa majina naitwa Martha na naandika hapa magari. Kazi yangu hapa hivi ni kuandika magari. Ile tukio imetokea leo mida ya saa 3 asubuhi, na kuna mdada hapo jana anauzaga chai, alikuwa anapita pita hapa hivi ndo akasikia nini harufu. Aliposikia harufu akatuita akasema njoeni, ndo tukaja. Tulipokuja tukasogea tukachungulia kwenye kioo, tumeona mtu ameshafariki, nzi inamfatafata, ndo watu wakaanza wakaja.
Mkachukua hatua gani baadaye?
Hatua tuliochukua wakapigia mapolisi ndo wakaja.
Labda chanzo cha kifo chake wanasema ni
Chanzo cha kifo chake kwa kweli sijui ni nini.
Alikuwa yani gari lilikuwa limefunga vioo ama ilikuwa wazi?
Gari ililokiwa ilikuwa imefungwa vioo pamoja na mlango.
Mara ya kwanza kuja huwa na kawaida kuja
Anakujaga baada ya siku 2 siku 3 huwa anakujaga, kuja huwa anakujaga.
Na akija hapa anafanya nini?
Kuja hapa hivi, akija anaosha gari, akija anaenda baa, yani hivyo.
Kutoka baa anarudi kwenye gari na
Hapo sasa ndo sijui sasa.
Sasa nyie kama watu ambao mnafanya shughuli hapa, mtakuwa mnachukua tahadhari gani angalau gari ikipaki zaidi ya siku moja, kujua huenda kuna mtu pia likatokea kama hivi?
Sasa hapo siwezi sasa jua sasa mtu unaweza kuta labda amepaki gari yako, sasa huwezi kwenda kumchungulia.
Na wewe katika hizo siku 4 ambazo nadaiwa alikuwa amefariki, siku zote ulikuwa unapakia gari? Ulikata kwa siku ngapi gari likiwa hapo?
Usiku sikukata. Mi nakata magari yanayooshwa. Eh, Anayoishi na mama risiki. Kwa hiyo Kwa hiyo alipooshwa kwa na sometimes watu wanakuja na paki hapa wanaondoka zao.
Kwa sababu ile halikuoshwa.
Kwa kweli hata hilo na sisi ndio kwa tunahoji hapa kwamba pia mtu unapotoka nyumbani basi na familia ijue kwamba huyu mzee ameenda wapi au familia yangu imeenda wapi, kuliko mtu unajitokea tu from nowhere, hakuna mtu anayejua ulikoenda.
Hebu tutolee mfano kwa sababu izime.
Kwa sababu familia ingekuwa labda wanakaa karibu, wangejua kwamba kwa nini mzee hatumuoni siku moja au siku mbili, ingekuwa rahisi kufuatiliwa. Lakini sasa mtu anajitokea tu, unaenda kwenye shughuli zako, uhagi nyumbani kwamba unaenda wapi, na hilo ni tatizo lingine ambalo inatakiwa tujifunze kutokana na tatizo lililompata mzee.
Sasa wanaume waage nyumbani.
Ndio, lazima uage, sio mwanaume tu, hata mwanamke, kwa sababu maisha ya binadamu inatuhusu sisi sote, hakuna cha mwanamke wala mwanaume.
Wanaume.
Kwa sababu tunasikia mtu amefia mahali fulani, ukija kufuatilia amejitoa tu, labda mtu unaweza kuhisi kaenda nyumbani, kumbe yuko mjini. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wanatakiwa wajifunze kutoa taarifa wanapotoka maeneo ya nyumbani ili iwe rahisi kufuatilia.
Mtu asijifanye kwamba ana gari ameweza kila kitu. Tunahitaji watu.
Watu ni muhimu. Gari ni chombo tu ambayo hata mtu wote anaweza kapata muda wote tu pale Mungu anapokuwekea mkono, kwamba gari ni chombo na ni muhimu sana tuwe na magari pia, lakini sio kujiachia tu kwamba kwa kuwa una gari yako basi hutaki mtu apande au hutaki company kwenye gari yako. Hili ni tatizo pia ambalo inatakiwa tujifunze kutokana na makosa au na vitu kama hivi ambavyo vinatokea hivi sasa.
Sasa tumeona kwenye nchi zilizoendelea.
Hadi sasa jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote, lakini limehusika katika namna ya kuutoa mwili huo ukiwa ndani ya gari na kupeleka mochwari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wameondoka pamoja na jeshi la polisi, huku ikielezwa kwamba wanaenda kuisaidia polisi kufanya uchunguzi kwa maana ya kueleza kila wanachokifahamu juu ya tukio hilo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.